Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play.
Mimi naitwa Wakili Msekeni Mkufya, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Dodoma mjini. Zoezi ambalo tunalifanya leo kwa mujibu wa sheria za uchaguzi chini ya sheria ya sura namba 343 ya sheria ya uchaguzi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zoezi linalofanyika leo ilikuwa ni zoezi la uteuzi wa wagombea wa kiti cha ubunge kwa jimbo la Dodoma mjini. Zoezi hili linakamilika baada ya kubandikwa fomu, na katika mchakato wake kwa wale ambao wanakuwa wameomba, kunakuwa ambao wameteuliwa na ambao hawajateuliwa kama fomu zinavyojionyesha hapa. Lakini kama hujateuliwa kunakuwa na sababu kwa nini hukuteuliwa kulingana na miongozo ambayo imetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na katika jimbo la Dodoma mjini walikuwa wamejitokeza kugombea ubunge au kuchukua fomu walikuwa 15 ambao ndio walichukua fomu. Kati ya hao 15, 9 walirudisha fomu, 6 hawakurudisha fomu. Kwa hiyo kati ya hao 6 ambao wamerudisha fomu, watatu wameweza kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha ubunge kwa mujibu wa vyama vyao. Labda kwa haraka haraka tu ni kuwapitisha wale ambao wamepata uteuzi na kuchaguliwa kuwa wagombea. Sasa ninaye Bwana Kajuni Musa Abedi ambaye yeye anawakilisha chama cha African Democratic Alliance, kwa kifupi wanasema ADA TADEA. Lakini naye Bikaria Runa Huseni ambaye anatoka United People's Democratic Party UPDP. Lakini pia naye Bwana Mavunde Anthony Peter kutoka Chama cha Mapinduzi. Hao ndio walioteuliwa kwa mujibu wa sheria chini ya sheria sura namba 343 ya mambo ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hawa kwa mujibu wa uteuzi ambao umefanyika ndio watapeperusha bendera za vyama vyao katika jimbo la Dodoma. Lakini vile vile ninao wagombea wengine 6 ambao ninao walijitokeza kutangaza nia kugombea jimbo bunge la Dodoma, jimbo la Dodoma mjini, lakini hawakupita kutokana na sababu mbalimbali. Yupo Lameki Odwen Mwakyusa anatoka Demokrasia Makini, kwa kifupi Makini. Ninaye Aisha Saleh Madoga anatoka Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ninaye Yusuf Nasoro Yusufu anatoka The Civil United Front Kafu. Ninaye Dr. David Msiwa Malole, yeye anatoka ACT Wazalendo. Ninaye Felix Marcus Makua, yeye anatoka Democratic Party DP, na ninaye Askofu Musa Samson Mlawi anatoka National Convention for Construction and Reform NCCR Mageuzi. Hawa sita ndio ambao walichukua fomu za uteuzi wa kugombea ubunge jimbo la Dodoma mjini, lakini wameshindwa kupata sifa kutokana na vigezo ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa sheria. Asanteni.
Ni vigezo gani ambavyo vimewatoa katika
Vigezo vinatofautiana kwa mujibu wa mwongozo wa uliotolewa na NEC. Vigezo vimeainishwa, viko mbalimbali na vinatofautiana kulingana na mgombea ambaye amejaza. Lakini miongoni mwa vigezo ambavyo vimejitokeza kwa muda mrefu, wengine hawakurudisha risiti ya malipo kuonyesha kama wamelipa dhamana, mwingine hakujaza fomu ya tamko ya kiapo, na mwingine makubwa ambayo yametokeza ni hayo, majina yametofautiana. Hizo ni sababu kubwa ambazo zimeweza kuwaengua. Kuna mwingine majina yametofautiana, jina ambalo ameleta kwenye barua ya utambulisho kutoka kwenye chama kwa mujibu wa mwongozo ni tofauti na jina ambalo amejaza kwenye fomu, ni tofauti na jina ambalo amelijaza kwenye rejista ya kurejesha fomu na rejista ya kuchukua fomu. Kwa hiyo ukienda kwenye mfumo ni kwamba mimi naitwa Msekeni Ali Mkufya, ukiniita Msekeni Ali Mloe Mkufya siye yule wa kwanza. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo imejitokeza. Lakini katika utaratibu wa urejeshaji fomu, moja ya kigezo inasema anayerejesha fomu aambatanishe na, naomba niwasomee kabisa ili nionyeshe kwamba uwasilishaji wa fomu inasema kwamba mgombea awasilishe nakala 4 za fomu ya uteuzi kwa msimamizi wa uchaguzi si zaidi ya saa 10 jioni siku ya uteuzi. Fomu hizo ziwasilishwe pamoja na, umeona hiyo point?
Shusha maiki chini kidogo. Shusha chini kidogo maiki.
Ziwasilishwe pamoja na. Kwa hiyo inasema moja, picha 4 za rangi zenye ukubwa sawa na picha zinazotumika kwenye pasi ya kusafiria. Sasa mwingine ameleta fomu hakuweka picha, hakuwapatanisha picha, kwa hiyo anakosa sifa. Lakini ya pili inasema aambatanishe na stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi 50,000. Mtu hakuambatanisha na hiyo Stakabadhi ya malipo ya shilingi 50,000. Kwa hiyo anakosa sifa. Lakini ya tatu inasema pia mtu huyo ajaze fomu namba 10 ya tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi, ambayo hii anatakiwa ijaze mbele ya msimamizi wa uchaguzi kwa lengo lile lile la kujua kusoma au kuandika, kujua kusoma au kutokujua kusoma. Sasa mtu hakujaza. Kwa hizo ni sababu ambazo zinafanya wamepoteza sifa za kuwa wagombea. Kwa wale ambao nimewataja, ambao nimewasema hapa, watu sita waliokosa sifa wanatokea kwenye hayo niliyoyasema hapo kwa mujibu wa mwongozo wa tume kama ambavyo imeainishwa katika kitabu hiki cha maelekezo.
Kwa kati ya 15 waliojitokeza kuchukua fomu awali, wangapi sasa majina yao yamepitishwa kwa ajili ya kugombea?
Nimeeleza awali, nimepitisha majina matatu. Baada uteuzi uliofanyika sasa, watakao wagombea katika jimbo la Dodoma mjini, nimemtaja hapa wa kwanza nikasema ni Bwana Kajuni Musa Abedi anatoka African Democratic Alliance ADA Tadea. Wa pili ni Clara Luna Hussein, huyu ni sijui sasa lakini ni mwanamama. Sasa nikisema mwanamama sije nikana mkosea samani, lakini ni mwanamama anatoka United People's Democratic Party UPDP, na mwingine ni Bwana Mavunde Anthony Peter anatoka Chama cha Mapinduzi kwa kifupi CCM. Hao ndio watapeperusha bendera katika jimbo la Dodoma kulingana na vyama vyao.